So ninataka kufanya tangazo maalum. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mamlaka niliyopewa na serikali pamoja na kanisa, ninatangaza, ninatangaza, ninatangaza kuanzia leo, kuanzia leo, Kevin na Janet, Kevin Kariuki na Janet Kazo kuwa bwana na bibi kuanzia leo. Wapi shangwe na vigelegele? Unajua nawekanga tuma pesa kama tuma peni. Sasa nimekupatia, weka hapo. Acha mimi niwatayarishie mziki hapa pole pole. Acha niwatayarishie mziki hapa pole pole kwanza, ukitafuta mahali pa kuweka. Ehe. Ni hapo hapo. Hapo ndio kunaweka tumani. Wapi shangwe na vigelegele?
Hapo
Haya, twende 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 twende. Ngoma iende sasa, ngoma iende sasa.
Karibu mzini kwa tano Cosmas, ni siku yenu leo. Hapo 003 Prime. Njere zivumerero Umujire nguma mulungu wehu wakuyona siku ya leo. Asante Baba unamlea uzatimiza kila gani urochika siku mema ungarero mujenisha Yohana yeje lume uo sia mjeni anangira Cosmas walija karibu joyo sena vina Daddy Wilson Chome na Mame Tasamini mtata wenu nizire naye jere jere sikumero
Nayo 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 nayo.
Bana, wapigie makofi.
Asanteni. Tuangalie kamera. Asanteni. Kama una pesa yako kwa simu bado unaendelea kuja hapa na tutakuconnect na namba.
Endelee kuleta zawadi.
Asante watoto, geuka uangalie kamera. Angalia kamera.
Barikiwa sana mtoto.
Asanteni, tunaendelea taslimu mkononi.
Asante sana baba, Mungu akubariki sana.
Endelea kuileta.
Ukiwa uko na zawadi ya pesa na iko kwenye simu.
Asanteni. Endelea tukuja tuongelesha, alafu ukawapatia.
Kuna namba ya simu hapa tafadhali.
Sawa, asante sana, asante sana watoto.
Asanteni sana watoto.
Asanteni.
Wanabariki jamii yako ndugu yangu. Angalia kamera mama, angalia kamera.
Asante sana mami. Bwana akubariki. Geuka uangalie kamera.
Angalia tukuone keki paketi yenu.
Asante. Bwana akubariki. Asante. Asanteni sana, mnakuja vizuri. Mnakuja vizuri kabisa. Asanteni sana. Asanteni sana.
Angalieni kamera. Asanteni sana. Hebu tuwapigie makofi bwana.
Endeleeni kuja, endeleeni kuja, endeleeni kuja tu.
Tunayo hatuna? Tunayo hatuna? Tunayo hatuna? Wapi shangwe na vigelegele?
Kamera, angalia kamera. Asanteni sana, asanteni wapendwa.
Umetutoa mbali
Asante sana. Asante. Tukiwa mbele ya kamera, jaribu kusmile kidogo kwa sababu ya picha.
chini ya tatu.
Asante.
Asante sana.
Asante.
Mungu akubariki sana dada. Hey! Tuangalie kamera.
Asanteni, asanteni. Nageukia kamera tukiwa pale tuna smile kidogo, alafu tutakuwa tunachukuliwa namna hiyo. Wale wanaendelea kuandaa meza,
Ona mkono wake Bwana.
wale wanaendelea kuandaa meza, msijisahau, maana hatuna muda.
Asante sana mama. Anambariki mjukuu wake. Anamwambia barikiwa pamoja na familia yako.
Maneno mazuri, maneno matamu, maneno matamu, maneno matamu ambayo tunahitaji wakati kama huu, kama wanandoa.
Chini ya tatu.
Ukifika pale kama maneno tu.
Nyanya anambariki na anamwambia karibu nyumbani. Maandiko yanasema apataye mchumba amepata kitu cha maana sana.
Asanteni kwa kuja,
Asante sana.
unakuja vizuri.
Tupange laini tuwaletee zawadi. Tuambie tunawabariki kwa jina la Yesu. Asante. Asante sana, asante. Tuangalie kamera. Utaonekana kwa TV, usishangae tu. Oh!
Ndio hiyo.
Anza tena DJ.
Nayo
Amenitengeneza huyu. Ndugu yangu cheza kidogo.
fika pale, angalia kamera,
Angalia kamera tafadhali. Tuangalie kamera.
angalia kamera ili tusnap.
Amenitengeneza huyu baba. Amenitengeneza huyu baba.
Asanteni, asanteni sana, asanteni wapendwa,
Bwana amemtengeneza dada yetu na ndio maana anaenda kwa mumewe.
asante, asante.
Sawa. Watu wa kazini tunaambiwa kwamba ni wa mwisho. Wale watu ambao wanafanya kazi na watu hawa ni wa mwisho. Huyu baba sikuja ukicheza kidogo, acha wivu wewe. Wapi shangwe na vigelegele? Ai. Hey.
Tuendelee kuja, endeleeni kuja, asanteni sana.
Amefanya leo niimbe.
Asante sana ndugu yangu.
Weka smile tu.
Unapoleta zawadi yako smile bana, usifanye hivyo.
Alinibembeleza na mimi. Amenifanya kuwa neema kati ya wengi.
Kuna wale wengine hawana bahasha, mnatuma kwa simu. Haya, sikieni namba ya Kelvin sasa. Umwambie Kelvin nakubariki na 100,000 kuanzia maisha.
Asante. Angalia kamera. Asanteni.
Kelvin amebadilishwa na baba, si kawaida kufika mahali alipofika.
Usinione hivi nilivyo, amenipenda Baba.
Namba ya Kelvin ni 07
Machozi ya furaha.
43. Mama, asante sana. Hayo ni machozi ya furaha. Anamwambia mwanangu, nakubariki, nenda kwa mmeo mwanangu. Asante mama, asante mama. Tumetoka mbali na dada, lakini leo amepata mumewe.
Jikaze. Jikaze mwanangu.
Maisha na maisha ya dunia hii ni raha.
Twende, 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 twende.
Amenitengeneza huyu baba. Namba ya ndugu yetu Kelvin 0773 1722 06 mwisho. Nitaanzia tena. Amenitengeneza huyu baba. Amenitengeneza huyu baba. Asante sana Pastor Kelvin. Mungu akubariki sana katika hatua uliyochukua. Amenitengeneza huyu baba. 07 43 17 22 06.
Asante, jikaze mwanangu, jikaze, smile face, eh? Jikaze
Wapi shangwe na vigelegele?
Huu ndio ushindi wako.
Tunayo hatuna? Asante sana mama. Kamera chukua hiyo.
Amefanya adui zangu,
Waibike. Shikeni mwambie adui.
amefanya watesi
Mmesema Kelvin hatavuka. Amevuka.
Wale tunaendelea kuandaa meza, tusisahau kwamba muda umeenda sana.
Waliopenda
Endeleeni kuandaa meza pale, ili tukimaliza huku tukate keki.
mimi leo nimebadilishwa. Mimi sasa nimetengenezwa.
DJ!
Kamera, asante.
DJ!
Badilisha huyu,
Nisikie DJ, nisikie. Nisikie kidogo DJ.
tengeneza huyu baba.
Nisikie kidogo.
Alikuja kama mtawala wa haki,
Kwangu. Oh!
alikuja kama mtawala wa
Nayo nayo.
Haki kwangu.
Jicho kwa kamera, tukismile.
DJ!
maisha yangu yote,
Asanteni.
Nisikie DJ, nisikie.
ametawala mawazo yangu yote, amebadilisha hadi
Tembea yangu mwenzenu. Oh. Ndiyo maana Pastor Kelvin.
Ongea yangu mwenzenu, leo nimevikwa utukufu.
Asante.
Aha.
Kamera.
Tishu. Nisikie DJ kidogo. Dakika 2 taja namba kidogo.
Amenitengeneza huyu
Nambari ya Pastor Kelvin ni 07 43 17 22 06. Nipe DJ. Nani hajasikia hiyo?
Asanteni, asanteni. Asanteni.
Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu?
Asante.
Asante sana mama.
Kamera. Asante.
Kila mtu simu. Kila mtu. Aye.
Asante mami.
Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu? Siri. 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 Aye.
Kamera.
Bwana amenibariki. Aye.
Asanteni.
Wananiita je? Nataka nione Kimeru mjomba sasa. Mwambie wako tucheze sote. Ikiwa na request tunakuja kwangu. Nyanya ametuma, anasema namfunga mkaza mwanangu. Asante baba. Asante. Kama una wivu hautacheza, utasimama tu.
Wapi yule? Endelea kuja tu.
Mlikuwa mnasema Pastor tunacheza tu ndugu zangu, tukifuata sadaka zawadi zenu. Tena pole pole tu. Nipe sauti, nipe sauti kidogo. Ongeza kidogo sauti. Amenitengeneza huyu baba. Kama hujui nifuate nikufundishe.
Karibu binti.
Asanteni sana. Karibuni sana.
Wale wanaoandaa meza waendelee kuandaa.
Leo nipe hivyo tu. Asanteni sana wafanyikazi.
Watu turudi nyuma.
Mungu amewabariki. Mpaka mkaona Pastor Kevin na dada Kazo wamependana. Singalia Kweli Pastor. Hey! Wapi vigelegele vya wafanyikazi? We have noti. Wapigieni makofi wafanyikazi. Wametoka kazini wamekuja kwa mwenza.
Basi tubarukeni waelekee kwa kamera.
Tunazunguka sote.
Barukeni tuelekee kwa kamera.
Tunazunguka tuangalie kamera vizuri.
Geukia kamera, geukia kamera. Geukia kamera tu. Geukia kamera. Tengeneza laini tu.
Tutengeneze kamera vizuri hapo. Tutengeneze picha vizuri. Amenitengeneza huyu baba. Amenitengeneza huyu baba.
Press the camera, press camera.
Amenitengeneza huyu baba.
Asante.
Tengeneza huyu baba. Amenitengeneza huyu baba.
Asanteni wafanyakazi.
Amenitengeneza huyu. Tuwapigie makofi bana. Tengeneza huyu baba. Amenitengeneza huyu baba. Nialikeni pia mimi nikuje kwa wenu pia.
Asanteni wafanyakazi, asanteni sana. Wafanyakazi, asanteni. Huo ni upendo wenu. Huo ni upendo wenu.
Asante. Sawa sawa. Ameanza maisha mema katika gadeni ya Abeli.
Asante. Asante
Kama hujabeba, funga yako bebo.
Usimuuzie Kelvin hapo.
Asanteni sana wafanyikazi. Mwenyezi Mungu awabariki. Baraka za Shadraki, Meshaki, Abednego zishuke kwenu.
Asanteni.
Mbarikiwe sana. Mbarikiwe sana. Mbarikiwe, mbarikiwe, mbarikiwe. Bwana awabariki, Bwana awabariki, Bwana awabariki.
Nikaze.
Bwana awabariki sana. Awabariki, Mungu awabariki. Alivyobariki
Asanteni, asanteni wanangu kwa kuja vizuri. Kama sijaacha mtu nyuma, naomba
Asanteni sana.
Okay.
Yule ambaye yuko bado ana zawadi yake. Acha wivu wewe, njoo nayo.
Wale wana zawadi wana
Hata kama ni funguo ya gari Kelvin.
Kazi. Mungu awabariki.
Ubarikiwe sana. Karibu tena.
Amen.
Napenda wewe, napenda wewe.
Najua kila mtu anatamani kujua chakula cha kwanza cha Pastor Kevin na dada yetu Janet. Kila mtu mate yako mdomoni katika ulimi. DJ wetu anapokuwa anaendelea kusearch hiyo nyimbo kwa sababu ni nyingi mno. Kwa hivyo ningependelea tu niongee mambo mawili matatu. Chakula hiki kimeandaliwa pengine na asali vile, sukari kidogo ama kwa wingi, vitu kadhaa siwezi taja. Anaendapokuwa anapeana nafasi mwenye anayetafuta nyimbo, kwa sababu wameambiwa wapewe special song wanapokuwa wanakata keki yao. Bwana Yesu apewe sifa. Najua kwamba kila mmoja huwa anatamani chakula hiki. Ningeomba tu mtoto atulie, watoto tu watulie, kila mmoja lazima apate chakula hiki. Tutulie tu, hii chakula ni chetu. Bwana Yesu apewe sifa.
Nawe ongeza heshima na pandisha, tuwe pamoja.
Sweetie, sweetie, sweetie.
Haikuwa rahisi tufike leo hii.
Sasa wewe ni mimi, mimi ni wewe, wandani wangu, rafiki yangu.
Nasikia Kelvin hiyo.
Sasa wewe ni mimi, mimi ni wewe, wendo wandani wangu, rafiki yangu.
Na wazazi wameona wakaturuhusu kwa furaha, wakasema hey, tumewabariki na Mwenyezi Maulana atatubariki tukazae.
Mimi nataka mdance tafadhali.
Kama jinsi vile unajua keki inaandaliwa ama inatengezwa na viungo mbalimbali. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo kuna mchanganyiko maalum mahali hapa. Kuna kila kitu, kuna spices, kuna nini. Bwana Yesu asifiwe. Kimewekwa vitu mbalimbali na ndio kikakamilika na kikakaa smart vile unaona. Amen. Nataka tu kusema ya kwamba pengine ama ni ushauri tu niseme. Dada yetu mtumishi hapa, Bwana Yesu asifiwe, na mtumishi wa Mungu ya Pastor Kevin, nataka niseme ya kwamba pengine ama nitashukuru Mungu kwamba amekupatia dada Janet. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kumbuka ya kwamba dada Janet kuna mambo yake ako naye, ama kuna jinsi vile alivyo. Amen. Na kuna wewe, kuna mambo yako pengine hayafanani na ya dada Janet. So kama jinsi vile hizi viungo vimewekwa mbalimbali, lakini zikakuja na kitu kizuri, yaweza kuwa hamfanani kwa tabia. Amen. Kwa mambo mengi tu sana, pengine hata inaweza kuwa huyu anapenda Kevin anapenda githeri. Bwana Yesu asifiwe. Na Janet naye anapenda pilau. Amen. Sasa anaomba tu kwamba hapa kutakuwa maelewano, hakutakuwa vita ya kwamba pengine tutakuwa tunapika tu pilau peke yake kwa sababu napenda pilau, ama tutakuwa tunapika githeri peke yake. Lakini kutakuwa maelewano ya kwamba leo tukipika githeri, kesho tupike pilau. Na wakati itakuwa kwamba mambo kuna huko kuelewana, sasa kutatokea ndoa nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Kutatokea ndoa nzuri kama jinsi vile viungo vimewekwa na vikatoa keki ambayo inapendeza. Haleluya. So jina la Mungu libarikiwe sana. Nataka niende tayari kwa kukata keki na nitaomba tuwekewe wimbo wa kukata keki.
Baba yetu Mungu kwa maombi ukawatakasa. Tunapoenda kukitumia Bwana, tukakupatie nguvu na afya. Ni kwa jina la Yesu nimeomba na kuamini.
Mungu akubariki sana Mrs. Kevin. Nataka sasa mtaenda kushika hii kisu alafu tutaka hiyo kamera weza tuka.
Yes.
Yes. Weza tuka ukapeleka.
Hii keki.
Aya, tupe sauti.
Ndio hiyo.
Wanaendelea kukata keki.
Tunaona upendo wao vile watakuwa wanashirikiana wakikata. Tafadhali mama, Pastor Kevin asile chakula kidogo tafadhali. Vile ulompata nimemtunza tafadhali. Awe anakula tu akishiba kabisa akiteuka tafadhali. Kabisa. Naona wanakata kitunguu, wanatayarisha kwa pamoja, mwingine akiwa anachota maji, mwingine anapika. Ni upendo tu naona tu kabisa. Shangwe na vigelegele wa mama, kwa sababu wanadhihirisha upendo mkubwa.
Hodi.
Karibu mume wangu. Karibu ukae.
Sana kwa kuwa watiifu. Kumbuka ni siku yao hii. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo usiwaharakishe. Usiharakishe kabisa, ni siku yao. Sasa tunataka tukaweze kushuhudia jinsi vile atakuwa na
Tam tam tam, keki ni tamu hae. Usile haraka, usile haraka mpaka kubembeleze huyo. Si atupe warufu kule kare mlomo. Nibembeleze bana, bembeleza bembeleza bana.
Harusi anataka apewe ile chakula kama sijui ni ya ile chakula.
Tam tam tam. Wanaita ami.
Anasema hataki hiyo design.
Mwambie bembeleze kidogo. Bembeleze dada yetu, bembeleze. Tunayo hatuna? Tunayo hatuna? Hebu inua mkono kama tunayo.
Amekubali, amekubali. Ashajua design zake. Tupigie makofi jamani, tuwapigie maharusi makofi. Tuwapigie makofi.
Hatuoni sisi, hatuoni. Tunataka mbembeleze vizuri.
Ameweza, ameweza. Ameweza.
Eti
Anaenda kumnawisha mkono, amekamkaribisha pale sito.
Ayakatokana.
Amemkaribisha kwa dining table.
Kwa chakula chenyewe atakumlisha. Bembeleze, oshe mkono hapo.
Ananawisha mkono. Tunaona anafanya kazi nzuri, huyu ni bwana mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Itakuwa vipi? Lakini tunaona dining table yao iko sawa, amepika chakula kizuri kweli. Na chakula kiko hapa tayari, hawahitaji kwenda kula kwingine. Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu. Tunataka tukaweze Kuona sasa jinsi vile atampakulia kile chakula ama atamwachanishia tu hapo kwa meza na akaenda zake, ama itakuwaje?
Ndio. Yes. Ni kweli, ni kweli.
Tunataka tukashuhudie, tukaende na testimony kuhusu hiyo nyumba,
Tujue atamlisha ama atamlisha.
ama itakuwa vipi?
Ayakahala mwene wa. Nenda kama kumoni bewe.
Tunaona ule bibi harusi, ule mke wake hana appetite kwa sababu tumesema alikuwa ako mnyonge kiasi. Sasa tutaona atafanyaje.
Hale omena huyo dada yetu.
Hana appetite, hana appetite. Hana appetite. Hana appetite. Sijui kama huyu bwana atachoka na aseme basi kaa kama una appetite, ama atafanyaje? Hana appetite. Amen. Ameweza hajaweza? Ameweza hajaweza?
Asante sana. Pastor Kelvin ameamua kumlisha wakiwa sehemu za Kiambu bana. Asante sana Kadzo.
Mungu abariki.
Bembeleze mbusu bana Pastor Kelvin.
Amefanya kazi nzuri.
Huyo ni wako bana.
Na tumeona hapa hatuna shida kabisa. Kwa hiyo nyumba kutakuwa upendo tele. Bwana Yesu asifiwe. Watu hatalala njaa, lakini jikoni kutakuwa sawa. Amen. Sasa anaenda kumunywesha maji.
Na ũgacama ũkamba gwĩthukĩrĩria.
Amemunywesha maji.
Kĩongerere kangĩ.
Tupigie mtumishi wa Mungu makofi mazuri kwa kazi njema amefanya.
Kĩongerere airĩtu.
Hakufanya ile bibi yake akalala njaa, lakini ameamua kuingia jikoni na kuhakikisha.
Tuwapigie makofi bana. Anamlisha mzazi wake yani. Anamwambia asante baba, asante baba kwa kunilea.
Alafu pia wamewabebea zawadi, wamewapa zawadi ndio wakifika kule nyumbani wakaweze pia kufikisha habari ya kwamba, wakaweze kufikisha ripoti
Mmebarikiwa zawadi hiyo. Muipeleke milimani, imetoka Kenya, imetoka Coast, imetoka kwa gavana wetu.
ya kwamba wameweza kufanya harusi. So hiyo inaenda mpaka kule milimani, itaenda mpaka.
Asante sana wazazi wa Kadzo. Asanteni sana wazazi wa Kadzo, mmempa matiti Kadzo mpaka amefika hapo mama. Mwenyezi Mungu akubariki na ubariki Kadzo. Wa Bwana wajomba, tunawalisha.
Haya, wazazi pia wakanzu wanapelekewa zawadi, wanapelekewa bibi harusi wa kutoka katika upande wa bibi harusi.
Sawa. Mama, huyo ni mzazi wa nani jamani?
Wamewabebea zawadi kabisa wazazi wa bibi harusi,
Ana mababa nangu duniani, ana mababa to. Oh. Kimocho kimarangua enda maamuzi.
wamewabebea zawadi,
Kadzo amefanya maamuzi. Oh.
wamewabebea zawadi kabisa wazazi wa
Atemcherena mlola kana nani heza jeri kakuna kamilifu.
Mungu awabariki, Mungu awabariki, Mungu awabariki.
Asante sana mchungaji. Bwana akubariki. Ungekuwa na mafuta ungewamwagia wakaanze maisha. God bless you man of God. Mungu akubariki sana. Baba akubariki na kutakia. Asante sana mchungaji. Mungu akubariki sana.
Mungu awabariki, Mungu awabariki watumishi wa Mungu.
Huyo mama amepakwa mafuta. Amen.
Amen. Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu.
Amen. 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 Asante. Asante mtu wa Mungu. Mikono yako ikaombee watu wapone. Pita pita. Aya. Kana kumwona
Washauri, tunataka hizo picha pia.
Asante sana. Wanawalisha wenzao.
Wazazi wao ambao, wasimamizi wao ambao ni Best Couple, ambao watakuwa wakiwa na tatizo na shida wanaenda kwao, wao ndio washauri pia. Tunaheshimu hiyo, watakuwa ndio washauri wao. Mungu awabariki sana.
Angalia. Mimi kama baba yenu nimetoka kule unaitwa kwa mlima. Nataka kupa Janet mambo mawili tu. Mambo mawili. Janet, nataka uende ununue kamba saa hii. Ununue nini? Ununue kamba, uweke Kevin kwa mguu. Umweke kwa nini? Umweke kwa mguu. Nataka mnisikie vizuri sana. Janet, uende ununue kamba. Uweke Kevin kwa mguu. Wewe unaweza kuwa dereva wake. Akienda hivi unavuta mkamba, anakuja kwa wewe. Na wewe Kevin, nataka uende ununue gunia. Uweke Janet huko ndani.
Ataningalaza.
Uweke Janet huko ndani. Ai, Janet akiwa anakaa huko hakuna mwanaume atamuona. Ni wewe utakuwa unamuona na yeye anakuona.
Amen.
Eh? Mkikaa hivyo pendo itakuwa kwenyu inamwagika kama mvua.
Ndio.
Janet, ninakwambia tena, uende ununue kamba, umfunge kama mbuzi. Akiteleza kidogo na kuvuta kamba, anakuangukia na kuja kwako. Na wewe Kevin, uende ununue ngunia uweke Janet kwa ngunia. Yaani unauona Janet kwa kichwa namna hii. Na hakuna mtu akosangi. Kwa hivyo kikosa mnakaa nyumbani, mnatengeneza mambo yetu inaisha. Hakuna mtu anajua akiwa nje.
I don't know, but I believe that some things are meant to be, and that you make a better me. Every day I love you.
I never thought that dreams came true, but you've shown.